Kwa mahitaji yako ya VCD na DVD zenye ubora wa hali ya juu na kwa bei nafuu ambazo zimetafsiriwa kwa Kiswahili, wasiliana nasi kwa simu namba 07. Ukiwa Tabora, fika mtaa wa Salimini, jirani na duka la Manyanya muuza vyombo. Wote mnakaribishwa.
War is in your blood. When you're pushed, killing's as easy as breathing.
Yetu imeandaliwa na 20th Century Fox Limited ya huko sehemu za Hollywood Marekani.
Live for nothing or die for something.
Waandaaji wa picha nzuri kabisa za sinema, hasa picha zenye mikiki, picha za action pamoja na picha za kutisha.
You're some fast with a bullet, some not enough left to bury.
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town.
Safari inatupeleka moja kwa moja mpaka katika nchi ya Vietnam. Wapenzi wangu watazamaji, tunakuta picha inayoitwa The Bunker. The Bunker ikiwa ni picha kali kabisa ambayo imechezwa na Ken Shamrock ndani ya picha inayoitwa Rock John Shane. Wengine walioshiriki katika picha hii ni Les Weber, Sanders Sui aliyecheza kama Vietnam, yeye akiwa anaitwa Kim Lee. Picha The Bunker. Casting akiwa ni Joe Black. Yuma vile vile kamanda katika sehemu yake inaitwa Howard akiwa na cheo cha lieutenant. Ilikuwa ni katika Vietnam ndani ya msitu wa Hoba ndani ya miaka hii ya 1965, wakati Marekani imeingia katika vita hiyo kwenda kupambana na wapiganaji wa msituni wa Vietnam. Wapiganaji hao wa msituni wa Vietnam hawakuwa wa mchezo. Marekani ilipandika fresh. Baadhi ya askari wa Marekani walichanganyikiwa na kuingia katika misitu, wakashindwa hata kujua njia ya kurudi nyumbani. Ndivyo ilivyotokea katika kundi hili lililokuwa linaongozwa na Lieutenant Chris ambalo liliitwa Bunker, lilichanganyikiwa hasa baada ya kuwa wamevuta bangi. Walijisongomeka ndani ya msitu na kuingia moja kwa moja kwenye pongs, ni yale maandaki ya chini kwa chini ambayo yalikuwa yanajengwa na Vietnam. Hiyo walikuwa wananyemelea kuingia kuvamia katika sehemu moja ambako kulikuwa na special force ya Marekani. Ni katika misitu ya Hoba huko Vietnam mwaka 1965. Vamia mlinzi. Kundi hili la Bunker ilikuwa ni kundi baya kabisa. Special force waliotumwa askari maalum walikuwa ndani ya chumba wakijaribu kujadili mambo yamewachanganya. Teka. Sasa wanajiandaa kuingia ndani. Wao wakaingia ndani. Waliwakuta Wamarekani wenzao ambao walikuja kwa ajili ya kuwawinda, kundi la Bunker likiongozwa na Chris.
Who's the informant?
Kuja hapa. Marekani wenzetu tumejaribu kutoa sisi mlikuwa katika kundi letu. Na mnakumbuka mimi lieutenant ndio nilikuwa nawaongoza nyinyi. Nasema ndani ya kipindi hicho Kamanda Chris yeye alikuwa ameshikwa na kikohozi na yeye mwenyewe alikuwa ameshapimwa na kugundulika kwamba alikuwa na kansa. Kila mara alikuwa anakohoa. Walianza sasa kuua ovyo. Kitu kibaya ambacho walikifanya kundi hili la Bunker, kila waliyekuwa na muua lazima wahakikishe kwamba wamemkata kidole ambacho mara nyingi sana kidole hicho hutumika kukamua trigger katika bunduki.
You call yourself a soldier?
Unajiita askari alafu unakuja kuniasi.
Let me see your hands.
Sasa funga mikono alafu nije nikuonyeshe kama mimi ni mshenzi. Mweke kidole chake sawa huyo.
You're weak. You're no fighter. You don't deserve to be a soldier. Leave me.
Mwenzake aliyekuwa anaitwa Han ndiye aliyekuwa mkatili kupindukia. Kazi yake yeye ilikuwa ni kukata vidole. Kiondoa.
Na vidole hivyo walipokuwa wanamaliza kuviondoa, wanaviweka katika sehemu lamu, wanaweza kuvipiga kitu kama muhuri na kuvitunza. Na wakalipua base hiyo ambayo ilikuwa ni ya Special Force ya Marekani. Bado katika sehemu hiyo Special Force waliendelea kuwinda, wanawinda kundi la bunker. Kamata. Mwa kisu na kukata vidole. Naondoa kidole kimoja tu, ni kile ambacho hutumika mara nyingi sana kukamua trigger. Wanapomaliza kufanya ushenzi huo, huchukua vile vidole na kuweka kitu kama fingerprints katika mafaili yao ya kishenzi. Chris ndiye alikuwa anasimamia ofisi hiyo akiwa na cheo cha lieutenant.
To go. Welcome back.
Kuro.
We've got more work to do.
Mambo yatakwenda vizuri mpaka tuhakikishe kwamba dhamira yetu au nia yetu imekamilika.
Yes.
Special Force, kikosi maalum kutoka Amerika, ilianza kazi sasa ya kuwinda. Waliwakamata hata baadhi ya Vietnam wawasaidie kuonyesha njia kuelekea pale walikokuwa bunkers. Kundi hili la bunkers lilikuwa kama vile linafanya kazi kwa kutumia mizimu. Wakati wanapokuwa na kunyemelea au kushoitela mpora mpora, inakuwa sio rahisi kuweza kugundua. Waliweza kugundua kitu kimekaa kama pete, na pete hiyo ilikuwa imeandikwa United States of America. John.
Special Forces.
Unaona?
Going here.
Imeandikwa United States of America.
Bet you ain't good though.
Unavaa kwenye shingo.
Shit.
Unavitumia kama alama zao.
It has something to do with that.
Yeah. Bet your case of beer does.
Shit, I bet you're right. I've got to go tell the Sarge.
Yeah.
Sarge, check it out.
Special.
Unaona? Umeweza kugundua na alama hii mkuu.
Sarge.
Alikuwa ni Ranger aliyekuwa anajulishwa.
I better get a hold of Dad.
Ranger ndiye aliyekuwa mkuu wa kikosi maalum ambacho kilitumwa kwenda kuwinda bunkers.
Yeah. Take our guest to the flank. You got it, Sarge. I don't want any pajama men jump.
Waligawana maeneo sasa ili waendelee bado katika shughuli yao ya kusaka.
All right, guys, come on, move along. Come on, move it.
Sarge, we got a bunker.
Twende. Ninyi Charles mwende katika upande ule kule
I'm thinking it could be a whole complex.
na kundi la Han lielekee upande wa kushoto.
I don't know.
Kundi hilo la bunkers lilijiweka kama freji vizuri, na kama nilivyokueleza walikuwa ni wanyemeleaji wazuri sana. Utadhani walikuwa wanatumia miziziology. Wanapokuwa na kushoitela kwa nyuma huwezi kuwasikia, unasikia maisha kudaka. Nyonga shingo.
The girl. Does she have a tattoo? I don't know what you're talking about.
Nataka kujua msichana ambaye ana tattoo.
A traitor, brethren.
Msichana naye tattoo tunataka kumjua. Wenyewe mnaonekana kama mmenisaliti mimi. Nasema aseme.
Useless.
Kulazimisha aseme. Msichana mwenye tattoo yuko wapi? Nyonga shingo.
Shall I get our prize?
Kwa panga langu ni mungoe kidole. Ondoa kidole. Hiki hapa kamanda.
Excellent.
Weka kwenye mfuko. Marekani iliendelea moja kwa moja kumwaga Special Force katika misitu hiyo. Na Special Force hao hawakuweza kufanikiwa kupata lolote.
Walizikuta baadhi ya maiti katika sehemu moja, na kila maiti waliyoikuta pale ilikuwa haina kidole kile cha kukamulia trigger.
Then we're somewhere to the south. Yeah, we stopped and picked up some.
Ndiyo tumejaribu kuwanyamazisha, na tumepita katika maeneo ambako wamepita.
We were looking for this Shin
Kila tunapozikuta maiti tunakuta imekatwa kidole.
VA bunker. Oh,
Ni vidole vyote? Hapana, ni bunkers hawa. Kwani vijana wenu wanafanya kazi gani? Hamjakamata hata bunker mmoja.
a special forces ring.
Special Force imefika na tunataka tuongezewe msaada mwingine ili kusudi kazi iendelee ya kuwatafuta bunkers.
To check out here, an MBA bunker. I'm requesting a backup unit. Over.
Najitahidi kila njia afande kuhakikisha kwamba watu wamekamatwa, lakini wao wanaonekana kama vile wana ujanja kutuzidi sisi. Tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu kamanda, tuhakikishe kwamba tumewakamata.
Situations came up, sir.
Hali kabisa mkuu inaonekana kama ni hali mbaya, lakini lazima tutajitahidi.
The bunker, sir? Over.
Mzee, kuna bunkers kama nilivyokujulisha, sio kitu kingine. Mimi nakataa kwamba sio bunkers yao, au ni askari wa Marekani ambao wametuasi. Nataka unisikilize na unielewe kwamba hao ni askari wa Marekani walioasi, wala sio bunkers. Kamanda hataki kunielewa.
Move out.
Twende. Bunkers kiongozi na Chris walikuwa tayari wameshakata askari wapatao kama watano vidole wanavyo moja kwa moja kwenye kijaruba.
That a young girl. Many GIs have been killed because of this little spy bitch.
Angalia, hata huyu bwana mdogo naye nimemmaliza kutokana na ujinga wa kuniasi mimi.
Men.
Jaribu kucheki katika wasichana uone ni nani ambaye ana alama mgongoni. Kuna yule mwenye tatu mgongoni ambaye anaweza akatuongoza katika shughuli zetu. Tafuta kati yao.
Hello, my dear.
Kundi hili la mankazi lilikuwa na pete. Pete hizo zilikuwa na alama inayoonyesha kwamba ni askari wa United States of America, wakati kumbe walikuwa ni waasi.
Case 110 still open. Find the operative and execute. Keep things quiet. Captain Cook has sent some engineers to snoop around for a missing Special Forces unit.
Continue.
Case 111 Tiberius. What is the situation? Some infantry were cut down earlier today. Any knowledge of that situation? Keep things quiet out there. Dodge.
Inform Dodge I have everything under control. Case 110 and 111 are in effect and will be completed on time.
Yes, sir.
Bunkers walikuwa na kituo chao cha redio ambacho walikuwa wamekiweka kwenye pongo, kwenye shimo. Ndiko walikuwa wanatumia moja kwa moja kuwasiliana na makao makuu yao ambayo hayakujulikana yalikuwa katika sehemu gani. Ramani walikuwa waijui. Chris yeye muda wote ni kukohoa.
It's yours.
Walijaribu kuplot ramani, hawapati jibu.
Leave me. Yes, sir.
Kwa tutajitahidi kutafuta, naweza tukamnasa askari mmoja anayeweza kuja hapa akatusaidia. Bado tunaendelea kusaka mkuu.
Well done.
Marekani walipokuwa wanataka kupenya katika maeneo mbalimbali walikuwa wanavaa kama Vietnam ili kusudi wasiweze kujulikana. Naweza kupenya katika sehemu ambako wa Vietnam walikuwa wameweka ulinzi. Ilikuwa ni kikundi cha askari maalum, Special Force. Walifika katika eneo hilo moja kwa moja wakachukua shushi na kujiandaa katika shughuli zao za kusaka.
Here, drink this.
Chukua na upate maji ndugu yangu. Naona maji yako unakunywa kama maji tunapopewa kwenye kibuyu ni maji ya kutumia katika kutwa nzima.
Saying,
Haturuhusiwi kwenda tunaokoteza okoteza maji kwenye visima. Tunaweza tukanywa maji yenye sumu.
heard from him since.
Our job to figure out what happened.
Jaribu kuangalia, inatisha. Kwa sababu hapa akitokea mmoja wetu akamaliza akaanguka chini, lazima kuondoe kidole.
You ever been shot at those, considering we look like that?
Nasema kila mtoto lazima apate cha mtema.
Fuck up.
Wacha mambo yako ya utani ndugu yangu.
Found two bodies.
Tuko kwenye kazi ngumu hapa, hapataki utani hapa.
Missing fingers. Yeah, this whole a joke.
Kukata vidole.
It's a mess. We
Wanakata kidole kimoja, siku nyingine wataamua kukata vidole vyote. Lakini ina faida gani wakati unamkata mtu kidole ameshakufa?
Down, you're down, you're down, you're down.
Unajuaje labda umkata? Ngoja, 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 ngoja. Kuna kitu nimesikia. Kuna kitu nimesikia kama kinanyemelea. Niliona maiti imeanguka chini. Bado ilikuwa moto. Sasa kila mmoja ikabidi atembee huku kwa uangalifu mkubwa, asije akaingia katika mikono ya Punkers wakamnyaka. Mmoja alikuwa anashuta kwa nyuma, au askari waende bila kugeuka nyuma, wanakwenda wameangalia mbele tu. Baba mwingine anabaika mwenzangu aonekane. Baada ya kumaliza alimbeba kijeshi na kumpeleka katika sehemu ambako walikuwa na maficho yao.
What you got?
Yeah. Sisi ni special force tumekuja kwa ajili ya kwenye msitu hapa. Dogo. Tani karatasi. Kwa mwingine. Pia alijaribu kuzipiga mbili tatu. Ile walimuua katika sehemu ya kwanza walikwenda kumtumbukiza katika sehemu ni kwenye pongs, yale maandishi ya chini kwa chini walikokuwa wameweka headquarters yao. Ni ndani kabisa kwenye pongs. Mmoja aliyebakia katika kundi la wale askari watatu aliendelea kuchunguza. Uko wapi? Nimemuona huyo. Nimemuona huyo, ni kundi la special force. Chakula changu huyo. Ndani ya muda mfupi niona watu wamekwenda wapi? Jana huyu alikuwa ni hodari kweli kweli. Kanajaribu kuchunguza kwa makini. Ni mmoja kati ya kundi la askari maalum. Pia kuangalia nyuma, hakujua kama kuna mtu anamnyemelea kwa nyuma. Na nijiwekee kama fridge. Kama piga sasa. Sasa kupigwa. Toka mbio.
Jana sasa kwenda kumfyeka. Luka. Mva. Kamdhibiti. Mdogo Rocky John Shane akawa amemdhibiti bunka mmoja. Chukua nafasi yake na kuiweka vizuri. Akaongeza kama fridge katika uso wake na kuweka kama fridge kwenye mikono tayari. Alikuwa ameshaona kama pale kulikuwa na ponga ambako ametumbukia ndani. Na mimi nitaingia huku ndani na kwenda kula nao sawa ni moja. Taratibu akiwa na tochi yake ya kijeshi alianza kupenya mle ndani kwenye pango. Wamo humu ndani. Mtego nini? Hapa kunaonekana kama kumetega trip wire. Ni zile waya ambazo hutumika mara nyingi sana katika kutega mabomu. Ngoja. Wanacheza na mimi, hawajui kabisa kama mimi nimewahi kupita katika kikosi cha field engineer. Tego aliweza kupita na bomu akalitegua. Bado anasonga mbele kwenye shimo. Shimo la kutisha. Wakati wote unaweza kukutana na askari, na wakati mwingine unaweza kukutana na anakonda. Ni mashimo ya kutisha haya. Niende upande huu, niende kipande hii. Wacha nielekee upande wa kulia. Nielekee kulia. Kama kawaida wanapokuwa wameshapata vidole, vipiga kitu kama fingerprints na kuweka kwenye mafaili yao ya kishenzi.
Just outside our camp, sir.
Chris kama kawaida anaendelea kuongoza kundi lake. Mondani alikuwa amemteka askari mmoja wa Special Force aliyekuwa anaitwa Howard. Walijaribu kumhoji ili aweze kusema ni wapi ambako yuko msichana mwenye tattoo katika mgongo wake. Kule ndani bwana mdogo Rock Shane bado anasogea kabisa kwenye pango. Mwana mmoja alikuwa amesogea pembeni, anavaa. Akavaa. Uko ndani bwana mdogo Rock. Walivana. Yaani unakuta katikati ya askari mwenzangu Marekani mwana hapo kuna Marekani hapo. Wewe ni bunkazi wewe. Wewe inawezekana bunkazi. Tupo chini. Kama alikuwa na nguvu.
I got somewhere to be.
No problem. I got this.
Ndani Chris bado anaendelea kukohoa na kusubiri wamletee vidole.
Any outsider inside of my bunker.
Sisi bunkers.
It seems
Marekani tatutambua. Howard hutaki kusema.
I may have my duties out.
Umekaa kimya tu. Unataka na wewe tuongezee kidole chako kio cha sita katika hili kopo, katika kijeruba.
It seems that you have misunderstood your oath, haven't you?
Kama utanielewa hutapata matatizo wala hutapoteza kidole. Kwani vidole nyinyi mnavichukua vina faida gani kwenu?
Private Peter Harwick. Lieutenant was Chris Jacobs. We're out here.
Nikueleze nisikueleze, hakuna faida yote nitakayoipata. Kama mnataka kuniua mniue.
Find any leads. So the Captain Cook work off his desk.
Mwisho wake na nyinyi hamtafika mbali.
Seems you have found us go.
Ni mawili, mtoke nje wawaue au mkae ndani mfie ndani, mtakuta hata chakula mtakufa. Hatufi sisi.
What else is
Sisi hatuwezi kufa humu ndani.
It's just me and the lieutenant.
No one else. The army only
Nakwambia maneno ambayo yatakusaidia.
to search for me and
Nakwambia kitu ambacho kitakusaidia tusiweze kukata kidole na kupiga risasi ya kichwa. Nani? Bwana mdogo. Bado zinapigwa. Bwana alionekana kama anataka kumzidi nguvu. Chini. Piga ile kitu ya restaurant. Kambana. Bwana mdogo. Loki. Ubavu wake wa kupambana katika vitu vya namna hii mdogo. Alisogeza mkono kidogo pembeni ambako kulikuwa na kisu. Singe. Aivuta. Hapa akaitumbukiza kwenye mbavu za bunker. Bunker hilo kaenda na maji. Bwana mdogo yuko hoi kabisa, lakini tayari ile ni bunker amelimaliza. Ndani kulikuwa na operator alikuwa anajaribu kuwasiliana makao makuu na kuwatisha kwamba wasipofanya chochote katika madai yao waliokuwa wanadai bunkers, wangeweza kuendelea bado kuendelea kuifeka special force.
A wire came in.
I'm a patriot out here in this jungle, in this bunker.
Bado nakujulisha kwamba bunkers sisi tulipo hapa tuna uwezo mkubwa sana, hata majeshi ya United States yanatuogopa kwa maana sisi tuko chini ya rais wa United States, lakini bado tunaendelea kuwatesa.
No rules. Just survive to us. These are the ends of traitors and deserters.
Naona vidole viko humo ndani.
I have found the
Nitaongeza kidole chako pale kitakuwa cha sita.
side of the living. Tell me, Private Harwick.
Vidole hivyo ambavyo walikuwa wamevichukua kama siku mbili tatu zilizopita vilikuwa vinaendelea kunuka na kutoa uvundo mbaya.
You see, the fingers and the hands
Naona vidole hivi?
tell me if a soldier
Na sisi tunaondoa kile kidole ambacho mara nyingi sana hutumika katika kukamua trigger.
pink. You serve no
Kwa hiyo na wewe kidole chako kama hutaki kusema na kutueleza ni kitu gani kinachoendelea na kutujulisha yule msichana ambaye ana tattoo katika mgongo yuko wapi,
not fight. But if your hands are hard, rough like stone, then you will
ndio kidole chako kitatoka. Unapomaliza kuondolewa kile kidole, ngumi yako inakuwa ina nguvu, kupungukiwa na nguvu, kwa sababu kile kidole ndicho huweza kukusanya vidole vyote na kuviweka sawa.
the end. This is my life's work out here, you see.
Angalia hapa, makopo yangu mengine ni matupu, yana njaa ya kupata vidole.
I have cancer. My final out soon.
Nataka kusema Howard,
Then more traitors and deserters will come.
utaongeza vidole hapo.
No, I'm not.
They will come. They will come and they will for me.
Watakuja, na watakapokuja bwana mkata vidole atahakikisha kwamba vidole vyako amevitoa.
Evicted. But I'm just not sure.
Wakati mwingine naweza nikaamua hapa hapa kwa kutandika risasi ya kichwa.
Harwick, you haven't come to overpower me, have you?
What the hell are you gonna do to me?
Well, I'm going to kill you, of course.
Sir,
Yes.
the wire you requested.
No.
Alipata message ambayo walikuwa wanaituma kwa kutumia telex.
If it's your time, Private.
Took off after another one of his kind. Barn cat
Alikuwa anajaribu kueleza kwamba taarifa aliyoituma inaelezea kabisa kwamba bunkers wao hawana mchezo.
might be dead. Notice anyone else, sir.
Wanaweza wakafanya chochote kile, hata Marekani ikatetemeka. Walikuwa kama magaidi ya bunkers.
What are you doing? What are you doing?
Bwana, toa kidole. Toa kidole. Kamkata kidole. Howard alikata kidole kwa sababu alikataa kusema.
Bring all captains to the surface. I want to see that girl's ink.
Sir.
Ndani alikokuwa bwana mdogo Rock John Shane aliamua kuhamisha ule mwili na kusogeza pembeni. Baada ya kuwa amepata vitu vya kuweza kumsaidia, akawa ameongeza vile vile nguvu ya silaha.
Hình như có người tới kìa.
Chắc là cứu mình đó, tụi mình sẽ được thoát rồi.
Fika katika sehemu kwa mbali, niweza kusikia watu wanasema. Hakutaka kusogea, aliona bunker zinasogea pale.
Đừng có làm hại tụi tôi mà. Đừng có làm hại tụi tôi mà, đừng có làm hại tụi tôi mà.
Katika hao waliotoa pale, Rock hakutaka kuingilia katika utaratibu wao, akawa anajaribu kuona wa mateka wanawapeleka wapi. Mmoja kati ya wale mateka alikuwa mwanamke. Unapeleka wapi? Nitafuatilia taratibu.
The girl we have may be
Waliwapeleka mpaka katika sehemu alikokuwa
when she comes up.
Yes, sir.
Commander Chris.
You know anything about that, trader?
Naweza mkajua ni nani kati yenu nyinyi mwenye tattoo katika mgongo? Rock anasogea. Kumbe ndani yake alikuwa vivyo Howard.
Before me today, their own kind.
Leo nataka kushiriki ushiriki na wewe Howard. Mnakataa kusema.
Is it a young girl?
Mnakaa kimya, mnakataa kusema mkijifanya kama ni waaminifu katika serikali ya Marekani.
Too? Have you killed my brothers?
Wewe ndio ulimuua kaka yangu?
And you, Private Harwick.
Wewe Private Howard, wewe ndio ulimuua kaka yangu, wewe Private Howard.
You're incompetent lieutenant for killing one of
Wakati anaendelea kwa hoji, bwana mdogo Rick Rock Shane anasogea.
Enough of this!
Piga risasi wale wawili. Ndipo alipotokeza ghafla. Bwana mdogo akamteka. Akamteka bwana wa Chris.
You won't get far by killing me.
Teremka silaha chini. Mteremshe silaha chini au sio kama ndio namaliza.
This American here,
Bwana mdogo kashujaa, akaogopi.
Drop your gun! Back off!
Chris kumbuka alikuwa na kikozi.
Back off!
Pigwa roba.
What the fuck you got?
Teremsha bunduki zetu chini.
Huh?
Au sio unamaliza kamanda wenu.
You're pretty fucked up. Me and Private here won't say anything, all right? Right, Private? Let's go.
Yeah. Amelibana mno, ikiwezekana mteremshe silaha. Mteremshe silaha. Mteremshe silaha.
Now, lower your weapons.
Back off.
Piga silaha chini.
Lower your weapons. Down now!
Unampiga risasi.
What? What are we doing? I don't know.
Radio down, bunker.
I'll cut your fingers off.
Shut the fuck up. Take that thing off her head.
Mwamsha Udi aliyekuwa ametoka pale na yule msichana aliyekuwa amebakia.
Hurry up. All right.
Kimbia kuingia kwenye shimo.
Get in there. Don't you dare move.
Wadi yule msichana wa Kivietnam akatumbukia kwenye shimo. Kabaki wamemteka mzee. Akachoma grenade. Na kutupa pale. Alichomoka mbio. Yeye simuka na wale maskari wakakimbia. Yeye mwenyewe kijana Rock pamoja na Howard aliyemkomboa kutoka katika ile kundi la Bunkers, kamfunga na kidole walichomkata. Wakaona yule msichana Mvietnam walitumbukia kwenye pango. Hapa sasa tumeingia huku ndani. Usitaki kunishukuru kwanza tujue kwa sababu anaweza akatufuata sasa hivi. Usogee ndani huku. Jina lako unaitwa nani wewe?
We don't have time for this.
Wewe msichana unaitwa nani?
Kim Lee.
Naitwa Kim Lee. Kim Lee. Alisema kwamba ana tattoo mgongoni. Ya tattoo tutavijua baadaye. Hapa si muda wa kuangalia tattoo, tuondoke. Wakapenya sasa kujisongomeka kule ndani. Kule kamanda Chris anachanganyikiwa. Tafuteni. Tafuteni muingie kwenye shimo muwafuate.
And the fingers?
I'll take care of that later.
Get them!
Wapate.
Hunt them down. No mercy. Yes, sir.
Habari aliyopigwa na bwana mdogo Rock ilimtoa kamasi.
Sir?
Kamanda alipenya upande mwingine na kuingia katika makao makuu yake.
All of you. There will be no mercy here. Not my bunker.
Bunker yangu hii inakwenda ovyo.
I will condemn them all. All of them.
Which way? This way or that way?
Upande huu au tuende tuelekee upande gani? Elekea upande ule kule. Kale kama makaki Kimei anawaongoza kule special force walioletwa na helicopter wakiwa na kamanda mwingine wanajaribu kujadili jinsi gani wataanza kazi.
Dismissed. I gotta hit the head.
Lijenga hema na kujenga moja kwa moja base camp ya mara moja ili tayari kusonga mbele.
Soldier! Gear, let's go!
Yes. Come on, get in. Move it. Let's go. Shit. How's your finger?
Kidole kinakwendaje? Naendelea kupata nafuu.
There.
Fucking Rangers.
Kidole changu kinaendelea kupata nafuu.
Cutter.
What the fuck is wrong with those special forces?
All 10 of them.
They're all fucked up. Kim, is that Ray? Is that wire? Does that take us to the radio?
Forget about her. Let's drop her. She's dead weight and I don't trust her.
I don't have time for this, man. She's helping us out. If it wasn't for her, we'd be fucking dead by now. There's special...
Sasa hivi kama tutaendelea kuwa ovyo, kwa sababu na special force yenyewe inawaogopa bunkers.
Fire. That...
Mimi mwenyewe nimekuja kutoka huko nikija kwenye special force.
To the generator?
Nadhani hata mwenzangu Howard na wewe vile vile.
The wire.
How does she know where the radio is?
Angalia tunapopita huko, wakati mwingine wanaweka triple wires ambazo zinakuwa zimetega mabomu.
Been here before, Howard.
Kabla ya kuvuka waya wowote lazima mnijulishe mimi ili kusudi nitegue alafu tuweze kupita.
Want to see that tattoo if she's got it or not.
Stop it, Howard.
Kwa hiyo usimkague kwanza.
What does that matter?
Nataka kumkagua mgongoni.
Forget about it.
Nimesikia wanasema kuhusu tattoo katika mgongo. Mambo ya tattoo katika mgongo baadaye.
What?
Masuala ya ramani mimi na yamanya, wacha kumfunua funua ovyo.
The tattoo.
No, Howard.
Wacha kadada huyo.
She's helping us out.
That's great. I want to see that tattoo on her way.
Acha bwana, wacha kukagua. Unataka kukagua tattoo ya nini bwana? Haikusaidii kitu.
Did you hear that? Did you hear that?
Yeah.
I'm gonna go check it out.
Sasa mimi nataka niende kucheki.
You stay here and
Kwa sababu wewe una nguvu.
Here with her?
Ubakia hapa, mimi nipenye niingie huko ndani.
it's okay?
Niende kucheki kwa makini nione kama wako wapi. Ikiwezekana niendelee kuwa na rabua mmoja mmoja.
Move. Get back.
Usimkague tattoo, nimekukataza.
Listen, bitch, you make one wrong move, I'll fucking blast you.
Howard alibaki na msichana Kili.
Chris, you're creating paperwork for me, and I hate paper.
Unajua Kamanda
You boys better be here.
Young anacheki kwa makini ramani. Aliondoka pembeni kwenda kusubara. Akaona Bunker. Kamanda kama kawaida Bunker lazima hakikisha ametoa kidole. Kata kidole akiondoa kuondoka nacho.
Sir, the wire you requested.
Chris ajaribu kucheki ripoti ya kesi.
I told you no more.
Ripoti za kwenda kwendaje katika Terex.
Dodge. I already informed you I have everything.
Kila kitu kinakwenda katika utaratibu mzuri, lakini sasa mambo yanaonekana kama yanataka kuharibika.
Guard! I have more work to do in the interrogation room.
Mimi nataka nihakikishe katika utaratibu wangu kila kitu kinakwenda katika mpango nilioupanga.
Remain at your post. Filth. Or useless soldier will leave my bunker alive today.
Nataka watu wangu bunkers wote wao wazima, zisipoteze mtu hata mmoja mpaka mwisho wa mission. Kwenye shima wanaendelea kusogea.
Fika pale, kuta maiti zimeondolewa vidole. Kuta mmoja. Wewe tulia. Tulia, mimi ni special force. Kuta bunker moja akachanganyikiwa mle ndani. Hebu kukamata. Hebu jaribu kulibembeleza. Ikabishabisha akalitwanga risasi. Unajaribu kukuokoa. Alafu unaleta vurugu.
Give me your hands. Fuck, we ain't tied this tight. Get off. Listen, I know you're a fucking traitor. I want to see that goddamn tattoo. If you move, I'll blast your fucking head off. Now show me. Lay down. Show me that tattoo.
Kwa vurugu. Bora bunker moja. Kwanza kumshughulikia. Kadari nako kasaidia katika kumaliza bunker. Bunker huyo akawa amefyekwa.
In here.
Fucking fat ass stabbed me.
Fuck. You alright?
I'll fucking make it. Where's that shot?
Maliza moja.
Don't worry about it. You gonna make it through? We're gonna hunt through this.
Hapo tutakuwa tunasafisha njia, tutapata mahali pa kupita.
Come on. Lead the way. Let's go, Kim. Follow him.
Wakati wa Wadi alikuwa tayari ameumizwa.
My fallen brothers, you have all fought and died with courage and honor.
Humu ndani tutahakikisha kabisa kwamba tunaapa kupigana mpaka mwisho, mpaka tuone mwisho wake.
Because of your bravery, you all glory. I am not long for this world. My body grows weaker by the hour. But there is one more battle I must endure.
Hapa tulicho hapa. Tunaapa kuhakikisha kwamba tutapigana mpaka dakika za mwisho, mpaka tumalize wote kama wanataka kutumaliza. Na mimi katika dakika za mwisho nilikuwa sitaki kumpoteza bunker hata mmoja.
He leaves me.
Sasa ikibidi wote tutajitoa mwanga.
It's time.
Baadhi ya mateka waliokuwa wametekwa wakiwa mikononi mwa Chris waliendelea kusota, waliendelea kunyanyaswa. Wengine tayari walikuwa wameshakatwa vidole. Jaribu kumpa maji mwenzake aliyemwona analalamika kwamba alikuwa na kiu.
Walikokuwa wameweka, wamehakikisha kabisa kamba zimefungwa kwenye mikono, kamba zimefungwa kwenye miguu.
Raven, my brethren, it's time we discussed your end. I see you finally left us for a drop of water.
Baada ya kuwa amepata mateso yote hayo, hamwezi mkakubali hata kuzungumza kitu chochote.
I offered you.
Mnakaa kimya.
There was a time when you were one of
Huu ndio wakati ambao mngejitolea mwanga kusema.
Not anymore.
Kwa nini muasi kutoka katika kundi langu mwingie katika kundi la wabaya?
Weak.
Alafu angalia sasa hivi mmeshakuwa ovyo.
You've gone to the other side.
Mimi sina huruma kwa mtu yeyote.
I'm not on their side.
Sasa mimi nimeteswa mno.
My command, yes. You haven't got the heart or the soul to follow my orders anymore.
Mmekataa kabisa kufuata amri zangu. Wote ambao kama huyu hapa. Yeye muda wote anakaa kimya, hataki kujibu hata swali.
Piece of shit. I've heard you through the walls. You're not to be trusted. But yet you accept water from their hands.
Wewe unakataa kusema bado.
I told
Nataka unieleze msichana mwenye tattoo ni nani?
and take their face.
Na anaweza kupatikana wapi?
This is what you're saying.
Sielewe kitu gani unachoniuliza, wala msichana mwenye tattoo mimi sijui yuko wapi.
You're like a child. You're just a shadow of the man I once knew. This ring, Raven, a symbol of honor. It deems you no man.
Ndio alama yetu hiyo inayotutambulisha wote.
You don't deserve to wear this anymore.
Na tutayemkuta hakuvaa pete iliyoandikwa United States of America, tunajua kabisa yuko against na sisi, yuko kinyume chetu.
Not them. They're not lost.
Mojawapo ni nyinyi ambao tumewakuta mmeasi.
They watch you with their beady little eyes. They watch you while you write letters to your family. And those pictures, those photographs that you hold so near and dear to your heart, they will take them from you. They will take them from you, and they will burn them.
Mungu amekufa mkononi mwako.
That is why I take their fingers.
Maana na watoa vidole.
Never again pull the trigger
Kwa sababu umetumia trigger ukamua hizo trigger na kuua kaka yangu.
against their brothers.
Ndio maana mimi nawakata vidole.
The ring. The ring, Raven.
Ringi iko wapi?
Only the strong wear the ring.
Itupa wapi? Kwa nini ulitupa ringi zangu?
Why have you forgotten it?
Nikuonyesha kabisa kwamba nakataa, pumbavu.
Sir, I'm diving so I can help you.
Kamanda, mimi niko tayari kwa vyovyote vile unisaidie nini? Unisaidie nini wakati ndugu yangu ameshakufa?
Yes.
Hakuna lolote utakalonisaidia wewe.
In my bunker today, my enemies attacked me like cowards. The same way Booth attacked Lincoln at the theater. Like a coward.
Na kuangalia hapa sikuelewi. Natamani hapa nikumeze. Kwa sababu hata nikitaka kumrudisha kaka yangu huwezi kumrudisha.
All of you will pay for the
Bado naendelea kuuliza kwa nini kaka yangu ulimuua?
weak, the useless, my enemies.
Una faida yote?
You will all...
Naamua kuwa adui wangu wewe?
I grow tired of raising my hand against you. Now you all will raise your hands against each other.
Naona kabisa mnanyua mikono kupigana sisi kwa sisi.
You
Mmoja wapo akiwa ni huyu hapa mbuzi.
have disappointed and hurt me beyond words. But worst of all, your courage and commitment have perished. So now, you will do your penance. You will fight for your freedom.
Nataka kuja kupigana na mimi.
You both will fight for your freedom.
Wote wawili.
Three of you.
Ingia katika makundi ya adui, mtaka kupigana na mimi.
Last to live.
Sasa nyosheni mikono yenu mnipige. Kama mnaweza.
Any sudden movements.
Nikate kwanza kamba hizi. Malizia labda nataka kuachia.
Untie him.
Mkate na mwenzako. Mkate na mwenzako kamba. Kwa sababu mimi wakati mwingine nikitaka kuwaua naonea huruma. Mkate kamba, msimame mzipige. Atakayefaulu kumuua mwenzake amepona. Nasema inuka. Inuka usipige. Anza kuzipiga. Atakayemuua mwenzake atakuwa amepona. Chris naangalia. Zipiga. Kuna mmoja ambaye alikuwa mtaki, mtandika risasi ya kichwa.
Oh, God, don't hurt me.
Kabakia mmoja.
God. But you will see him soon enough.
Kamata. Toa kidole.
Give you time to bleed out and think about the sins you've committed against your country.
Jaribu kuangalia kabisa makosa uliyoyatenda kutokana na jinsi ulivyoweza kunisaliti. Ni makosa makubwa ambayo hayana msamaha.
Move. Go on.
Shit's getting thick.
Kule ndani bado Howard pamoja na Kili
What's going on? You're all right?
I gotta stop.
What do you keep going?
wakiwa na Joan Shane Rock wanasogea kwenye pango.
I can't keep going, man.
Let's go. We gotta keep going.
I'm fucking bleeding out, man. I can't go anymore.
Lee, grab it.
Huku tutatoka wapi? Kama tutakuwa tumebahatisha tukatoka nje ni bahati yetu.
Don't get no gun.
Kama tutakuwa tumesongomeka humu ndani tukazikwa humu ndani basi.
Show me that tattoo!
Howard, what's wrong with you? There's nothing there.
Bullshit, I saw it! I don't trust you. Bullshit.
Acha Howard, wacha ukatili wewe.
That tattoo.
There's no tattoo.
Tunakwambia kuna tattoo, nimeshakukataza kuhusu tattoo.
Don't you fucking dare hold a gun to me.
Unakuaje bwana, mimi nimeshakwambia kwamba mambo ya tattoo yaachilie mbali. Unataka kukavua kadada kwa watu, unataka una ajenda gani na kadada huyo?
You. It's just mud. It's just mud, man.
Pache.
Bullshit, I saw something.
You didn't see shit.
No.
Wewe umekuwa na akili kama za Bonkers.
Fucking help now. So we're going to the radio room. Let's go.
Tunataka twende mpaka kwenye radio room. Kama kuna watu wako pale, maskari wako pale, bunkers wako pale, tuwaue, tupate radio tuwasiliane waje kutufuata.
I'm losing too much blood.
Bila hivyo hatuwezi tukatoka huko ndani.
Farther, man, you gotta go without me.
Nilikuwa napigana tupate hiyo tattoo ambayo ina ramani itaweza kutusaidia kutoka.
Cover my six.
Hapana, lazima tuende kwenye radio.
Any trouble? Follow the wire.
All right, you got it.
Move it, Kev.
Move fast and don't trust that bitch.
Can you handle that hole in your gut?
I made it this far, didn't I?
All right.
Go.
Stay alive, brother.
All right.
Kule alikokuwa Chris, jaribu kucheck kwa makini vile vile alikuwa na familia na yeye. Tamani siku moja ningekuwa nimetoka huku ndani na mimi
My soul.
nisitafutwe na maaskari. Wakati mwingine nakuwa kama nimechanganyikiwa, angalau kwenda kuona watoto wangu.
Idea. I have been lied to out here.
Maisha magumu haya, maisha ya kubahatisha, hayana uhakika,
Down.
ni maisha ambayo hayana vision.
I will fight to the end.
Nitapigana mpaka dakika za mwisho. Moja.
Anza kupigwa. Wanaposogea wanakutana na angalau mmoja. Anza kupigwa na bunker moja. Paka kisu. Howard hali yake sio nzuri. Anakwenda huko anachechemea. Anakroa, anakwenda na ile nguvu ya ujeshi ujeshi.
Stay here.
Tusubiri. Piga kelele. Tuko katika sehemu ngumu. Kadada. Abe. Usipige kelele. Tuko katika sehemu ngumu. Ngumu sana. Nimekusikia.
Herrick. Herrick.
Ukuta Howard.
It's me.
Howard yuko wapi?
You hear me?
Howard.
Herrick.
Howard pale.
Herrick.
Nisikia Howard? Howard unanisikia unisikii? Howard hali yake ilikuwa ya kutatanisha. Kule nje Special Force wanahangaika. Ndani Kamanda Chris. Yeye sasa hivi maji yamezidi unga. Wewe ukuja kulala hapa?
I will kill you.
Ukuja kulala? Muda wa kazi huu. Amka.
Sir.
Pande.
Case 110. Accomplished, sir. By the way, brought you your
Tunazubazuba hapa afande. Hatuwezi kusonga mbele, tunabaki humu ndani, mwisho tutaweza kuangukiwa na maudongo. Pata kidogo kamdude, angalau uweze kuchangamsha mapafu.
Blood is in my lungs. My time is short. But we still have one more case to close. Before I'm dead, we must make sure that our brothers have...
Anapokufa mtu mmoja, hata na kaka yangu alipokufa, nguvu zinazidi kupungua.
Bitch. GI.
Hatuelewi mwisho wetu utakuwa kitu gani.
Bunker. Hunt them down and kill them.
Sir.
Tafuta kama watakuwa wamepatikana, muwaue moja kwa moja.
You.
Excellent.
Ndio kamanda. Kule ambako alikuwa Kimli
Rick's dead.
pamoja na Rock Yuan Sheni.
The wire. Come.
Karibu kwenda kwa sehemu hiyo ambako kuna redio.
Let me check that.
Hatuko siko mbali kutoka hapa tulipo. Katika kipindi kifupi kadada Kimli kalianza kujua Kiingereza.
Come.
He was a good soldier.
Unajua mimi ni askari Kimli. Sikati tamaa.
Back there.
Twende.
Come on. Move.
Twende tusikate tamaa, twende. Pamoja kama huo hadi nguvu zimemwishia kabisa. Twende kwenye chumba kibonge ambaye ni bunker. Anajaribu kubadilisha nguo. Na kama mtu ameonekana kule. Wacha, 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 wacha. Nanuka lakini wacha, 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 tulia.
Maiti zimo ndani pananuka uvundo.
It's time. Let's go.
Twende. Twende kadada.
The radio.
GI, we may never get out alive.
Don't worry, I'll get you to the radio. And I'll get us out.
Safari inabidi tupeleke mpaka kwenye redio.
Affection.
Kwenye redio.
Yeah, who care about me.
Takubali.
I'm a GI.
Yes.
Tutafanya kazi pamoja.
Thank you.
Why do the Special Forces want you?
Tukibahatika tukatoka nje, tunaweza tukakuta Special Force.
No, and to you, hon.
Tukajiunga pamoja. Ukiniona mimi Vietnam wakati mwingine wanaweza wakanitenga. Hapana. Nitakutambulisha.
Time.
Twende. Pambano. Fika moja. Alikuwa ananyemelea upande ule ule. Wakapita. Wanasafisha njia kuelekea katika chumba cha redio. Pachicho. Choncho choncho. Ni mmoja aliyetandikwa risasi alikuwa anajaribu kunyanyuka pale.
Make ready.
Risasi ilikuwa ikumpata kiutamu utamu.
Away. Take care of it. Shh.
Bwana. Bwana. Kwa nini kamburukia mgongoni? Kimli. Pubi. Operator kwenye redio. Kumtuliza. Puta. Puta tusogeze pembeni huku. Sasa anafuata operator. Panga langu. Naweza kaingia mtu akanikuta nimekaa. Tukiona. Kuna mtu kuja. Nini?
You let our brother
Umekuwaje? Kuna mtu kaingia ndani huko.
must die.
Nakufa. Kwenda huko. Mfie kile mbali. Ni nani hao wameingia huko ndani huko? Ngoja. Hii damu niongeze kama fridge. Chukua damu akapaka kwenye uso. Ufanye.
Come on.
Kamata.
I kill you.
Kuua. Jaribu kufukuta kuua. Tulia.
This map.
Vietnam.
Vietnam hapa. Hapo tulipo kwenye ramani onyesha. Dada akakumchelewesha. Akamtandika wewe.
Did you do that for?
Umepiga risasi, sijakwambia umpige risasi, angetuelekeza kuhusu redio. Wewe unajua redio.
Do you know how to use a radio?
Ni adui huyo.
No.
Adui unapiga risasi ovyo. Redio hujui alafu unapiga. Nitakuelekeza mimi. Redio naijua.
Move his body. We gotta get rid of him. So they don't know that we were here. Lee. Try to get that radio.
Kibonge waliyempiga akaanguka kule pembeni. Alikuwa bado hajaisha.
You know how to use This radio?
Redio iko wapi?
Try.
Penge ingia tu hapo. Bonyeza bonyeza upande huu na kule 2 3 4 5. Alafu bonyeza sehemu ya kuswitch.
French bunker in the Hobo Woods. I got special ass and I got.
Kuita hapa. Hapa ni Shen Yuan Shen.
We need help, please.
Tunataka msaada, tunataka msaada, tuko katika sehemu hii ambako kuna bunkers.
French old
Bunkers wanawakata vidole special force, kila maiti tunaikuta tunakuta haina kidole.
our own.
Fanya haraka tuweze kupata msaada huko tuliko, over. Ingia. Bonge. Na nguvu kama nini? Wewe. Unakuja kuchokoza katika sehemu hii, unakuja kuchokoza nani? Anza kumnyanyasa. Okay, alianza kunyanyaswa. Kumbuka katika kipindi kilichopita Rocky alikuwa ameshazipiga ngumi. Amechoka. Vile vile ana ubao wa njaa. Kadada kako pembeni kanashindwa kusaidia. Anajileta mwenyewe huko. Dada sasa anasogea kwenye redio wakati mwenzake anapigwa.
Hello.
Hello. Mtusaidie.
ខ្ញុំនៅ
Tuko katika sehemu ya chini kwenye bunkers.
ក្នុងទេ
Naomba msaada wenu.
Hello.
Hello. Naomba msaada. Cheni ananyanyaswa.
You think you can kill my brothers?
Kwa ndugu zangu. Alafu najileta mwenyewe huku nitakuua taratibu. Unasikia? Na ukatoka kwenye redio. Nikakuta kadada. Kuja kwenye redio bila kuruhusiwa na mtu kuja kukamata redio, kakamata redio watu wachafua. Kwa chuma. Alinuka chini. Kavaa. Redio inaita yenyewe, hakuna anayepokea. Bado anaendelea kumpiga. Alipata mchuma. Kwa alikuwa moja kwa moja. Piga kwenye tumbo. Abonge. Bonge liliyumba likaenda kukaa chini. Ilikuwa limeshapasuliwa moja kwa moja mpaka ndani. Na mwenyewe Shenken Chen Yuan Rock yuko hoi.
Lee!
Jaribu kuita sana Kri.
Come on!
Yuko na giza haonekani, Kri haonekani.
Lee! Over here! Come on!
Kule Chris sasa anaua ovyo. Alimuua mateka mmoja alikuwa amebakia mle ndani.
Grab that weapon. Come on. We gotta go. Come on.
Twende.
Come on.
Tafuta kisu. Pili Mwenyewe aliweza kutoka kule alikokuwa ametupwa, amepigwa kwenye chuma, kwenda kumjaribu kunyanyua mwenzake ambaye naye mwenyewe alikuwa hoi, ili wajaribu kuona kama wanaweza wakatoka nje.
This way.
Nachoka sana, najisikia obo na mimi sione, najitahidi kukunyanyua na mimi niko hoi.
Look.
Angalia, inawezekana labda tukapata kanjia ka kutoka nje. Mimi hapa nilipo najisikia roho inataka kutoka. Hata mimi.
Look. Look. Han? Thank you.
Pole pole sana,
Sorry.
jamaa lilikuwa na nguvu. Kwambia ilikuwa ni kulibahatisha tu mpaka kuliangusha chini, ilikuwa nipatashika kanga kuchanika.
How'd you know how to use that radio?
Ready?
The radio.
Redio haiwezi kupatikana.
How to use it.
Sasa nilijaribu kidogo kuwasha, inaonekana na betri iko down.
Let's go. You must.
Ondoke. Hata kutembea kwenye siwezi. Tembea taratibu, toka nje,
I'm too weak to fight.
twende, jikaze mwanaume.
I lost all my family.
I'm sorry.
But now, I have to be strong. Like GI was to my family.
Sasa hivi nafikiria kutoka nje, angalau twende katika sehemu ambako tutakaa huru.
Come.
Tuondoke.
Radio. Look at me. How'd you
Hakuna haja ya kurudi kwenye chumba cha redio, hakuna betri.
Come. GI, come.
Linyanyua hivyo hivyo taratibu taratibu, wajitahidi kutoka nje.
Yes.
When we get out of here,
Twende, jikaze.
I'm gonna take you with.
Najitahidi na kwenda huku napumzika, na kwenda taratibu huku ninapumzika.
Home?
Captain,
Kule makao makuu,
a wire just came through about Special Forces unit.
Kamanda, redio ilijaribu kuongea kule kwenye shimo, lakini hatukuweza kupata mawasiliano. Baadaye mawasiliano yalikatika. Hizo ndio taarifa nimezipata kwenye message.
Arrange for a squad for my arrival out there. Let's clean this mess up.
Yes, sir.
Endelea kuangalia chochote utakachokipata ukilete huku. Wakati wa kule nje, Chris na wale bunkazi ambao walikuwa wamebakia wako wanahangaika
The oath, the creed you all took.
nje, wamekaa ovyo. Vietnam wanapita pita katika maeneo hayo, wako kwenye patrol. Chris anacheka mbele, aliona mtu anatembea kama anayumba yumba.
You failed!
Wewe
Failed them when you had a chance! Forgive me, sir.
pande nilikosokoswa.
Charlie pamoja na Kimli walifaulu nao wakatoka nje kwenye pango. Wako hoi. Waliwaona.
He's out here, isn't he?
Already.
Fanyeje sasa? Inuke. Inuke tutoke. Nye. Uko chini ya ulinzi.
Take him, sir.
Toka.
Spy bitch.
Polisi. Kamanda mkatili wa bunker aliwakamata wote wawili kwanza kuchukua mkuku mkuku. Twende, wacha kuchimea. Anza kuwatesa. Vietnam kwenye patrol. Na Vietnam kwenye patrol huko. Unaona?
Go on, bring your numbers.
Angalia huko wakati hao wanataka kutuletea vurugu.
Look what you've done all this time. No. You've been protecting the enemy.
Ndio maadui wakubwa.
Bitch.
Maadui wakubwa nyinyi umesababisha matatizo makubwa. Ngoja mje mtuone. Pakia risasi. Nataka kumkata dada kidole. Kidole akakikata. Taka dada. Ndio tena risasi. Mwa Vietnam. Adui. Polisi. Bado anakangania kadada. Alikatandika kadada risasi. Kimi akaenda na maji. Kwa Vietnam wanawapa hali ngumu. Mwenyewe Chris yuko hoi. Ule alikokuwa amedondoka Rock. Ron Shane mwenyewe yuko hoi kabisa. Chris alianza kutapika damu, kumbuka alikuwa anakohoa mara kwa mara. Alikuwa ameshajeruhiwa kwenye shingo. Keki pale Chris alinamisha kichwa na Chris naye mwenyewe akaenda na maji. Special Force walifika katika eneo hilo.
Bleeding, man.
Aliweza kumkuta
Jesus.
Rock Don Shane kwanza kumfanyia huduma ya kwanza.
This isn't fuck.
Kamanda alijaribu kumuuliza maswali lakini alikuwa hawezi kusema chochote.
Those fingers?
Nini? Kuna vidole?
My man.
Nikijaribu kuna mikono.
Is this soldier collecting?
Angalia, wanazungumza jina langu, wanazungumza mimi ndio nimefanya kitu gani?
Will log and chart.
Wewe unaonekana ulikuwa ni in charge katika kundi la kwanza lililokuja katika sehemu hizi.
Is this footlock?
Alafu unaonekana hakuna chochote cha maana ulichokifanya wewe.
Yes, sir.
Tafadhali.
Body. All right. Yeah.
Umekaa na tumbo kubwa tu lakini usaidii kitu.
Captain, you seem to know a lot of
Captain, wewe unadhani kabisa kwa mimi nina uhusiano wote na Bunkers?
directions on how to get here.
Wala sijui wamekuja kujaje mpaka mweza kufika hapa.
You know, Virgil, I've forgotten more than you know. Okay? Well, I'm afraid I'm going to have to document this in my report.
Mimi sio kama ninaogopa. Naelewa kazi nilikuwa naifanya kwa utaratibu.
Let me see your weapon, soldier.
Nataka nione silaha yako. Nipe silaha yako.
You know, Sergeant?
Sikia Sergeant. Alimtandika risasi pale pale. Kamanda ambaye alionekana kama ni dhaifu. Walimkokota Rocky Yuan Sheri ili kumpeleka sehemu aweze kwenda kupata matibabu. Hali yake ilikuwa ni mbaya. Baada ya kupata matibabu, aliitwa kwa kamanda kwenda kutoa maelezo.
Well,
Ndio.
Private Johannes,
Faili lako liko hapa linaonekana. Rock Yuan Shen,
you're all healed up. Your new duty is to drop back
Naonekana wewe ni mgeni kabisa katika kundi la Special Force.
As you are aware, there are more tunnels in the outer sector.
Unaweza ukazungumza kuhusu pale kwenye tunnels, kwenye pongs kulikuwa kunaendelea kitu gani?
Nothing. Those tunnels lead somewhere.
Zile tunnels zilikuwa zinatoka zinakwenda na kuelekea wapi? Na wewe zile njia za kule ndani ulizijuaje?
Not that I expect you to.
Na ulipata taarifa gani kuhusu watu kukatwa vidole?
The Indians.
Maswali yote aliyokuwa anaendelea kuulizwa, Rock Yuan Shen hakujibu swali lolote.
Spots. Cigar?
Ngoja niweke sigara yangu niweze kukuhoji vizuri.
Private.
Bwana mdogo,
What happened out there at that bunker with Tiberius Ashwood?
baada ya kutokea matatizo makubwa namna ile, alafu nyinyi mlichukua hatua gani kuwasiliana na sisi? Na wenzako uliokuwa nao katika kikundi kizima wako wapi?
It never occurred.
Hutaki kuongea.
So, figment of the imagination.
Hebu jaribu kufikiria kwa makini. Tuliza akili zako. Unijibu. Nipate jibu. Nauliza mimi kama kamanda wako niweze kupata jibu. Usikae kimya.
Along with all of Tiberius's mayhem.
Sikujua ili kundi la bunkers lilianza vipi na kujipandikiza kwenye misitu vipi. Hayo sio maswali nataka unieleze yale yaliyokukuta katika kipindi chote ulichoingia katika msitu ukiwa ndani ya Special Force na ukabaki peke yako.
You have your orders.
Pia afande. Sawa. Kama utajibu kesho sawa. Alichoweza kusema, aliwaambia kwamba wampe helikopta, ikiwezekana aende kuonyesha katika maeneo yote ambayo alikuwa ameficha bunkers.
He'll never make it to Christmas. That area is in the heart of...
Nataka kujibu maswali yoyote.
Bleed him dry. Now, no one must ever find out what happened with Tiberius on that bunker.
Kuna mtu yoyote anaweza akajua kilichotokea, kwa sababu karibu wote katika Special Force ya kwanza hakuna aliyerudi. Wewe ndio umerudi. Alafu nakaa kimya.
Cut off fingers. He lost his humanity out there.
Endelea kumanage. Kaa kimya.
Understood, sir.
Nimekuelewa afande. Naomba ombi langu lizingatiwe. Naomba ombi langu lizingatiwe afande. Kweli walichukua helikopta. Yeye mwenyewe Rock Yuan Shen aliwaelekeza katika maeneo yote ambako ndiko kulitokea mapambano ya kupambana na bunkers. Bahati nzuri bunkers wote walikuwa tayari wameangamizwa. Manda alikwenda katika helikopta huko akimhoji, teremka, pandisha.
ETA, 10 minutes, boys.
Ni wapi katika maeneo mengine elekeza? Yeye alikuwa anatoa ishara tu. Pilot wa helikopta anaongoza.
Some of those slant-eyed good motherfuckers. You know, they're good quality people, man.
Upande mwingine ambako naona wananchi wanalima huko kulikuwa hakuna tatizo, ni katika upande wa kuelekea kwenye milima ndiko ambako kulikuwa na pongs. Karibu na hicho kijiji unachokiona upande wa kushoto. Bunkers waliweza kuangamiza wote. Mwana mdogo Rock Yuan Shen akawa ndiye aliyeponea picha yetu ya The Bunkers. Hapo ndipo inapofikia mwisho. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Captain Derrick Gaspar Mkandara. Lufufu. Rukomaba Mbeija. Piga simu.
Die for something.
Waandaji wa picha nzuri kabisa za sinema, hasa picha zenye mikiki, picha za action pamoja na picha za kutisha.
You're some fast with a bullet. Some not enough left to bury.